Wallace Karia, rais wa TFF, bwana amezungumzia suala ambalo wachambuzi wamekuwa wamelishikilia sana au wamelishikia mapanga kweli kweli, kwamba inaonekana kama sisi hatuna haja na timu ya taifa. Yaani kwa kifupi ni kama hatutaki kuitengeneza timu ya taifa kwa muda huu, sisi tunataka kutengeneza vilabu tu ili viende mbele. Kwa sababu gani? Wao wana hoja, baadhi ya waandishi wa habari wao hoja yao ni kwamba ni kwa nini wasajiliwe wachezaji 12 na wachezaji 8 wote wa kigeni, wachezaji 12 wa kigeni na 8 inabidi waingie uwanjani, huku wachezaji watatu tu ndo ambao wanakuwa wa Kitanzania au wazawa. Sasa hoja yao iko hapa kwamba inaonekana kama vile tunaua timu ya taifa, kama tunathamini sana vilabu kuliko timu ya taifa, na ndio maana haya mengi yanayotokea ni kwa sababu hiyo. Hiyo ni hoja ya baadhi ya waandishi wa habari. Sasa bwana, mimi nilimfikia rais wa TFF kwenda kumuuliza ili swala kwamba lipoje. Je, msimu mpya ambao unaenda kuanza mwezi wa 8 tutegemee kuwa na utofauti wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea TFF kwa ajili ya wachezaji hawa wa kigeni, foreigner players? So jibu alilonipa rais wa TFF Wallace Karia ni kwamba hilo alipo na haliwezi kutokea kwenye uongozi wake huu ambao yeye anaiongoza TFF, kwa sababu hii anayoifanya ni kulikuza soka la Tanzania na wote ni mashahidi. Ligi yetu imezidi kukua juu, imezidi kwenda juu sana. Afrika inashika nafasi ya 5. Ni mataifa mangapi yapo Afrika na ligi yetu ikashika nafasi ya 5? Hii yote ni kutokana na hawa wachezaji wa kigeni, kuna kitu wanakuja kukiongeza kwenye ligi yetu. So ukisema timu yetu ya Taifa Stars, labda haifanyi vizuri kutokana na hawa, utakuwa unadanganya. Utakuwa unadanganya kwa sababu katika hizi hizi klabu ambazo zinasajili wachezaji wengi wa kigeni ndio hizi hizi ambazo zinatoa wachezaji wazuri na bora kwenda kwenye timu ya taifa na wanafanya vizuri. Ukizungumzia wachezaji wengi ambao wa timu ya Taifa Stars ambao wanafanya vizuri, na ndo hawa hawa wanatoka kwenye hizi klabu ambazo zina competition kubwa ya wachezaji wa kigeni. So mimi nimetumia hiki kigezo kama funzo kwa wachezaji wa kigeni kuendelea kujifunza kwa wachezaji wetu wa nyumbani wazawa, kuendelea kujifunza kwa wachezaji wa kigeni. Huyo ni Wallace Karia. Lakini pia aliongeza kwa kusema, yani mimi fikra yangu mpaka sasa hivi ninachofikiria ni either niongeze nafasi tena, yani kiwezekana, yani kama wewe timu yako ina uwezo wa kusajili wachezaji 12 wa kigeni, basi kama una uwezo, unaona hao wachezaji wa kigeni wote wana uwezo wa kuingia kucheza mechi, basi natamani pia niseme ni ruksa kuwachezesha hata 11, kwa sababu mimi naona mchezaji, yani mtu yoyote unapofanya kazi, unapopewa changamoto, ndio muda wako wa kukua. So hiki ambacho kinafanyika sasa hivi kinabidi kiwafanye iwe chachu kwa wachezaji wetu wa kizawa kuendelea kupambana na ili kuwaweka benchi wachezaji wa kigeni. Ukiangalia kwa mfano Azam, aliwekea mfano, ukiangalia kwa mfano Azam, kuna Lusajo Mwaikenda anacheza beki ya kushoto, lakini kuna huyu Sidibe wa kigeni, sasa hivi amewekwa benchi, yupo nje anacheza Lusajo. Hii yote Lusajo ni mzawa. Hiyo yote ni kwa sababu kuna kitu ambacho anakionyesha ambacho hata huyo mchezaji wa kigeni bado hajakionyesha. Sasa hiyo ndio inatakiwa ifanyike kwa wachezaji wengine na sio kulalamikia kwamba labda tunawapendelea wachezaji wa kigeni. Hapana. Hii mimi nafanya kwa ajili ya kutoa motisha kwa wachezaji wazawa wazidi kupambana ili kutengeneza timu ya taifa. Lakini ikishindikana hivyo, pia tunaweza tukatengeneza academy za kutafuta wachezaji wengine. Ukiangalia Tanga, tushafungua mradi wetu wa kuandaa vipaji umeshakamilika sasa hivi, na ukiangalia ni muda sasa ni watafiti wetu ambao wanatafuta vipaji walikuwa wakuzunguka mikoani huko kutafuta vipaji. So sifikiri kwamba tupo kimya tu hatuelewi kinachoendelea, kwa sababu tunajua mwaka 2027 tunaandaa AFCON. So tunatakiwa tuwe na strongest and competent club, competent team, namaanisha timu ya taifa. So kwa hapo inabidi tupambane ili tutengeneze timu nzuri, na haya nao yafanya ni mojawapo ya njia ya kutengeneza timu nzuri. Hawa wachezaji wa kigeni hawana makosa, hawana shida yoyote ile, na ndio maana wengine ambao hawajui wanawekwa benchi, wanaanzia benchi na mchezaji wa Kitanzania anaanza.
Hii yote ni kwa sababu ameonyesha kipaji chake na mwalimu amemwamini. So why not wengine wasipambane? Mi timu ya taifa naweza kusema itakuwepo na itazidi kufanya vizuri, na hawa wachezaji wa kigeni watazidi kuongezeka, watakuwepo tu. Hamna shida yoyote ambayo mimi naweza nikasema inaletwa na hawa wachezaji wa kigeni. Huyo alikuwa ni Rais Wallace Karia ambaye aliyazungumza haya na kukataa katu katu kuweza kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni kuanza kwenye mechi moja. So amesema tuendelee kuwaona, tutaendelea kuwaona wachezaji wa kigeni wakiendelea kufanya vizuri na wakiendelea kucheza. Hakuna msalia mitume kwamba labda tunaweza tukapunguza, hiyo haipo.